Football itakupa maumivu ya kuwa mbali na familia yako. Football itakupa mwanamke atakaye kupenda kwa dhati, tena upendo kutoka ndani ya moyo wake.
Chuma.
Football itakukutanisha na watu ambao hukuwahi kucheza nao, hukuwahi kuongea nao, hukuwahi kutembea nao kwenye maisha yako. Football itakutoa mkoa mwingine kukupeleka mkoa mwingine.
Ya kwanza hiyo.
Football itakutoa nchini kwako kukupeleka nchi nyingine. Football itakufundisha maisha, kuishi na watu ni nini. Hakuna kitu kizuri kwenye dunia hii kama mafootballer.
Giza sasa hivi saa ngapi? Saa 1 hii.
Hakuna starehe nzuri kwenye hii dunia kama football. Na ndiyo moja ya starehe ambayo ina maumivu yasiyokwisha kwenye moyo wa mwanadamu. Wewe kama ni mtu wa football unaelewa hili. Football ni kitu ambacho kina maumivu makubwa kuliko kitu kingine chochote. Utapata msiba, utakwisha, utasahau, utakumbuka pale ambapo utakuwa unatizama picha ya yule mpendwa wako aliyekutoka. Utatizama matatizo mengine yatapita, ila matatizo, maumivu ya football hayajawahi kuisha mpaka siku unaingia kaburini.
Tuwanyanyasa bwana. Golikipa anaushika mpira kwanza ile amkaushe mpigaji hapo.
Kama unabisha, waulize washabiki. Kama unabisha, muulize player yoyote, atakwambia maumivu ya football. Maumivu ya football hayatibiki kwa mwanamke. Maumivu ya football hayatibiki kwa chochote kile. Maumivu ya football yanatibika kwa matokeo mazuri. Maumivu ya football yanatibika kwa ridhati. Maumivu ya football yanatibika kwa mchezo mzuri uwanjani. Oa, msifananishe football na vitu vya ajabu. Oa.
Kapata hiyo.
Oya, mbe wetu Sharifu. Kweli umechamba mchana. Gabi. Oya, sogeeni basi hapo venye vianda. Kumbe picha. Picha sogea basi hapo.
Kakosa huyo.
Refa misioni spigi. Refa misioni spigi. Refa misioni. Misioni. Refa misioni. Hapo naye mbona hivyo mwe mwenda misioni. Refa misioni.